Waziri Mkuu, barabara hii mwaka huu imetengewa bilioni 1.7 kwa ajili ya matengenezo kuhakikisha kwamba sasa itakuwa inapitika mwaka wote. Na TANROADS imefanya jitihada za makusudi. Yako maeneo ya bondeni ambayo mvua ikinyesha mvua ilikuwa inapanda juu. Tumejipanga kwamba watainua matuta na kuweka makaravati ambayo yatakuwa na urefu wa mita 1.5 kwenda juu kwa pale ambapo ipo, na kuna eneo moja kabla ya Njinjo ambayo inaleta shida sana, ina kilomita kama 1. Kwa hiyo tuta kubwa sana litainuliwa.
Mheshimiwa Rais wetu, mkuu wa nchi na amiri jeshi mkuu, sisi tunapokuwa bungeni, mimi nikipata jambo kwa wabunge na kwenda kumwambia, na hasa yale makubwa makubwa. Najua hili ni kubwa, ilikuwa lazima nikamwambie mama. Akasema nije niwaambie wanaliwale, mtulie, kazi zinaandaliwa vizuri. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imeitaka barabara hii ianze kujengwa kwa kiwango cha lami. Tumeanza kutekeleza hatua ya awali. Hatua ya awali ilishaanza ya kuleta wataalamu kuipima. Sasa hatua ya pili imeshatengwa hizo fedha bilioni 1 ili tupate mkandarasi atakayepita kila hatua kuona wapi tuweke udongo gani, wapi tunyooshe tuondoe kona, wapi pana matatizo sana tuparekebishe vipi, wapi tujenge daraja kubwa, dogo na la ukubwa wa kati, wapi tuweke karabati. Gharama yake ndio hiyo bilioni 1. Tayari Mheshimiwa Rais amesharidhia na imetoka. Mheshimiwa Samia oye!
Namshukuru Mheshimiwa Rais kuijenga barabara Nangurukuru Liwale kwa sababu itaingiza changamoto wananchi kupeleka mazao yao kwa wakati sehemu la soko la husika.
Changamoto za Liwale ni barabara na kero ya barabara kutoka hapa kwenda Nangurukuru kutokana hali ya barabara sio nzuri. Ikitengenezwa barabara, wakazi wa Liwale tutakuwa tunapata bidhaa kiupesi na mambo yetu kufanya kiupesi. Nitamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuwekea bajeti na kutukumbuka na watu wa Liwale kutuwekea miradi hiyo.
Changamoto ilikuwa barabara mbovu. Ikitengenezwa barabara itakuwa changamoto zile za barabara zitakuwa zishapungua na Nangurukuru tunafika haraka hadi Dar es Salaam.